Historia zaliana na kuanzisha mifumo ya kimaisha. Hao ndio baadaye wakaanzisha dynasty au koo za kifalume. Hapa ndio pakawa kisima cha maarifa ya dunia, huku wakishindana kwa mbali na wenzao wa Mesopotamia. Katika maandiko yake Plato ya mnamo mwaka 370 BC, Phaedrus anamuelezea mungu wa Kimisri Tuti kama mvumbuzi wa maandishi, ambao ujuzi huo ulichukuliwa moja kwa moja na wanadiplomasia na waanzilishi wa filosofia huko Ugiriki, maana walikuwa wanapiga kambi huko Misri kama kisima cha maarifa. Tuti alimwambia mfalme wa Misri enzi hizo, Samusi, nimegundua dawa vyote, kumbukumbu na hekima. Mfalme alibisha kidogo, maana alihisi watu wataacha kuweka vitu kichwani na kugeukia maandishi, kitu ambacho kingewafanya wawe wajinga zaidi. Baadaye ilionekana ni lazima na maandishi yawepo ili kama kichocheo cha maarifa na hekima. Historia yetu ni pana sana na ya kitambo sana kuliko wengine wote, na imeharibiwa na kufichwa sana ili kuendelea kumfanya mtu mweusi hana lolote. Maisha ya mtu mweusi tunayoyashuhudia karne hii inaakisi ule msemo usemao, asiyejua historia yake hajijui na wala hajui aelekeapo. Maendeleo ya Kiafrika yalikuwa makubwa kuliko yale ya Ulaya. Mansa Musa Kankan anadaiwa na wanahistoria wengine wengi kuwa mtu tajiri zaidi kuwahi kuishi, na miji iliyoandaliwa vizuri, njia ya Mutamatapa na Saba Zagwe. Watu walikuwa wakulima wenye ujuzi na wachimbaji kabla mnamo mwaka 1000 CE huko Kushi. Orodha inaendelea na kuendelea. Falume na ufalme wa Kiafrika uliendesha biashara, madini, kilimo, ujenzi wa mapiramidi. Mbali na Egypt, falume zingine za Kiafrika ambazo zilikuwa na piramidi ni Meroe. Pia kuna mnara mkubwa wa Zimbabwe. Waafrika walienea kote ulimwenguni. Hata wajenzi wa visiwa vya Uingereza ni weusi. Ukimsoma mwanahistoria wa Kigiriki wa karne nyingi zilizopita, Herodotus, anasema hivi: alisafiri kwenda Ulaya maeneo ya vilima vya Kaukasia, ambako kando kando ya mto alikutana na watu weusi ambao walikuwa ni wakazi wa pale. Neno alilotumia kuwaelezea hao watu ni Ethiopians, ambalo linamaanisha kwamba aiso ulioungua na opsi uso, hivyo watu wenye nyuso zilizoungua, ambao pia alilitumia kuelezea sana watu wa Misri ya zamani. Kipindi hicho inaitwa Kemeti. Leo hii wasomi wengi wanasema watu wa Misri walikuwa ni watu wa bara la Asia, yani waliopo sasa. Usikose katika makala ijayo kumhusu mtu mweusi, mtoto wa Kiafrika.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.